Mtazamaji wa Global TV Online, tupo hapa Mbezi Msuguri. Ni baada ya kupata taarifa za msiba za kijana ambaye anaitwa Nemes ambaye amefia vitani huko Ukraine, na zikatokea sintofahamu nyingi sana baada ya kupata taarifa hizi. Na hapa tupo nyumbani ambapo tumekutana na mjomba wa marehemu Nemes pamoja na dada wa marehemu Nemes. Labda wao wangetuambia wao walizipata taarifa kupitia wapi na mpaka sasa hivi wamefikia wapi katika harakati za kusafirisha mwili wa marehemu. Da Salome, habari yako?
Nzuri, asante.
Poleni sana kwa msiba. Labda pengine ungetuambia taarifa za msiba nyinyi mlizipataje?
Taarifa za msiba, ndugu waandishi wa habari, tulizipata kupitia mdogo wetu anaitwa Mainet ambaye alipigiwa simu na marafiki zake nchini Urusi. Baada ya hapo tukafuatilia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje za Kimataifa, ambayo hii wizara ilituunganisha na ubalozi wa Tanzania nchini Urusi, Moscow.
Kwa kipindi hicho hapo taarifa zimemfikia huyo mdogo wenu, ilikuwa ni mwezi gani? Maana taarifa zinasema kwamba marehemu amefariki mwezi wa 10 tarehe 24.
Taarifa kama familia tumezipata tarehe 10 wa kwanza kwenye tarehe 10 hivi 10. Yeah.
Pengine marehemu kule nchini alipofia alikuwa akifanya kitu gani?
Kama familia tunajua mdogo wetu mwanetu alienda kusoma nchini Urusi
Aliondoka mwaka gani?
2017.
Mara ya mwisho kabla ya kufikwa na umauti ulifanikiwa kuongea naye kwa simu?
Yeah, niliongea naye kama mwezi wa 5 hivi mwaka jana.
Mliongea kitu gani?
Tuliongea tu kusalimiana, kuelezana habari za hapa na hapa na pale kama dada na mdogo.
Sawa, kwa hiyo ameondoka 2017 mpaka mwaka anafikwa na mauti ni miaka mingapi?
Hapa katikati alirudi. Alirudi. Alirudi kidogo akaondoka tena.
Sawa, masomoni kule alikuwa ameenda kusoma nini?
Alikuwa anasomea masomo ya biashara.
Sawa, ili kuwaje sasa mpaka akajiunga na jeshi ili kusaidia vita?
Ndio maana tunasema kwamba kama familia sisi hatujui kama ndugu yetu alienda kujiunga na jeshi. Sisi familia tunajua kwamba Nemes alienda kusoma. Na haya na sisi ndio tunayaona kwenye vyombo vya habari. Lakini sisi hatujui.
Mpaka sasa hivi hapa mnawasiliana labda na nani ambaye anawapa taarifa zinazoendelea kule nchini Ukraine?
Tunawasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Urusi.
Wamesema mwili wa marehemu utaingia lini hapa?
Kama mlivyoona kwamba jana walikuwa naaga mwili na wametuambia kwa sababu tumeona sub process zimeshakuwa, maana kama watu wanaaga mwili ina maana uko kwenye process za kuletwa. Kwa hiyo kesho ndo watatuambia sasa watakuja na ndege gani na ni lini na ni saa ngapi mwili utatua Dar es Salaam.
Tofauti na kwenda Urusi kusoma, hapa Tanzania alishawahi kufanya vitu gani ambavyo vya kisiasa?
Mi baada ya kufa ndo nasikia haya ambayo na nyie mnasikia. Na kuna watu walikuwa wanasema aligombea si vitu gani kwa njia ya mtandao akiwa huko nje, lakini sisi kama familia tulikuwa hatujui.
Umesema mara ya mwisho kuja hapa Tanzania ilikuwa ni lini?
Mimi mjomba ilikuwa lini? 2020.
Sawa. Mjomba, wito wako labda kwa serikali kuhusiana na hii changamoto ambayo ipo sasa hivi ya msiba, mpaka sasa hivi familia mmekaa muda mrefu mkisubiri mwili, mnatamani kumwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wizara ambayo inashughulika na masuala haya?
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yetu ya Tanzania jinsi inavyotupa ushirikiano kwa ajili ya kufuatilia umwili wa mpendwa wetu.
Kwa sababu tunawasiliana na Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje, alafu na ubalozi. Hawa wote wawili tuko nao bega kwa bega sana kutusaidia. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza na nazidi kuwapa big up kwamba Mungu awasaidie mwili wa ndugu yetu ufike mapema.
Sawa, na wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana, jamani, naweza nikasema tu wapende kusoma. Hiki kilichotokea ni bahati mbaya, sio kwamba wanaoenda kule wote wanaenda kwa ajili ya kama haya yanayotokea mitandaoni, hapana. Kwa sababu kijana wetu alienda kusoma. Kwa hiyo wapende kusoma, wapende kujiendeleza, ndio wito wangu kwa vijana.
Mara ya mwisho mjomba wewe uliwasiliana lini na marehemu?
Mara ya mwisho niliwasiliana naye mwezi wa 9.
Na mliongea nini?
Tulikuwa tunaongea tu habari za kifamili. Kifamili.
Pengine marehemu ana mke labda na watoto?
Hana mke, hajawahi kunionyesha mtoto wala mke. Hana.
Marehemu ana umri gani?
Alizaliwa 89.
Kwa bado ni kijana mdogo kabisa.
Bado alikuwa kijana mdogo.
Mjomba, umesema unaitwa nani?
Andrew Edward Mwandenuka.
Mwili wa marehemu utakapofanikiwa kufika hapa Tanzania, mtasafirisha au mtazika hapa hapa?
Mwili wa marehemu ukifika, tunategemea kusafirisha kupeleka Tukuyu, Mbeya, kwa ajili ya kumpumzisha.
Sawa, poleni sana mjomba. Unaweza ukatupa labda kwa kifupi historia yake, labda toka amezaliwa, elimu yake mpaka kufika Urusi?
Bwana, yule mjomba wangu mimi namjua vilivyo, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hana makuo, hana makundi. Alikuwa hata alivyo akitoka kwa mfano Urusi huko akija hapa anajichimbia ndani huko, yeye na TV na laptop yake. Kwa hiyo alikuwa sio mtu wa kujichanganya, na toka utoto wake alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusoma. Alipenda sana elimu.
Na elimu yake, kiwango chake cha elimu?
Alisoma mpaka chuo. Sasa nashindwa kuelezea kwamba chuo, ila amesoma mpaka chuo.
Sawa. Amesoma
mpaka chuo kikuu Dar es Salaam.
Labda una cha kumalizia Da Salome?
Cha kumalizia, kwa kweli tunatoa shukrani kama alivyosema mjomba kwa Mheshimiwa Rais pamoja na balozi pamoja na hiyo wizara mambo ya nchi za nje kwa ushirikiano mkubwa sana. Pia tunatoa shukrani kwa majirani, maana huu mji ulikuwa Nemes. Kwa hiyo sisi hapa kama wageni, sisi na sisi tuna miji yetu, lakini majirani wa hapa wametupa support sana, tuko pamoja nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaishi na ratiba za msiba zinaendelea vizuri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania.